Mambo vipi bro?
Niko poa sana.
Uko fresh?
Kabisa kabisa.
Hivi wanakuita nani?
Wananiita Edwin.
Edwin, kulingana na nchi yetu ya Kenya ambavyo tunaenda, kwa maoni yako unaweza sema tunaelekea pabaya kufikia ile hali ambapo Kenya imegeuka kuwa kama nchi ya Kongo?
Kulingana na mahali tunaendelea, nchi inaendelea ikizorota juu hata security hiyo ndio imekuwa mbovu zaidi. So venye tunaendelea, sioni nchi ikiendelea poa.
Ukisema kuwa security imekuwa mbovu, ningependa uweze kufafanua jambo moja ambayo inaifanya kuwa mbovu zaidi.
Juu ukiangalia hii Kenya kila mahali hakuna security, si kwa cell, si nje, si kwenye polisi, hakuna mahali kuna security. Sasa security kikosa hivyo, kila mtu ako insecure, so hakuna kitu inafanyika huko.
Na kwa maoni yako, ningependa kujua ni vipi ungeonelea serikali yetu ya Kenya kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti usalama huko poa?
Kenye wanaweza fanya, hii nchi imekuwa ya watu kama marafiki, so ukifanya hivi huulizwi, ukifanya hivi huulizwi. So venye inakuwa kama angeacha nini, huyu rais achague watu si marafiki yake, watu wanajua kufanya kazi, inaweza kuwa kitu ingine. Sasa mtu kaa huyu Lagat, unaona sahii ako kwa serikali, ni rafiki ya rais, so hata akiwa hapo hakuna kenye inafanyiwa.
Kwa hivyo ukisema yule Langat, kwa hivyo aking'atuliwa mtu mwingine aweze kugeuzwa, huenda usalama ukakuwa dhabiti.
Lakini asiweke rafiki yake, aweke mtu anajua kazi na kulingana na penye anatenda kazi, lakini si rafiki yake.
Naam, na kulingana na vile watu ambavyo wana protest kuweza kwenda kule nje kudai haki kuweza kutendeka, hivi unaona ni jambo mzuri ambazo Gen Z wanazifanya kwenda kudemonstrate kudai haki?
Ni mzuri sana juu serikali yenyewe haisikizi watu wake, inafaa kusikiza watu wake, lakini haisikizi watu wake. Kenye wanafanya is opposite kulingana na venye watu wake wanataka. Then watu wamekuwa watu wa kifua sana, lazima tufanye hivi. So hiyo kenye Gen Z wanafanya naweza sema ni mzuri, wanafightia right yao.
Maoni yako ya mwisho kwa wale ambao wanakutazama?
Mimi nakwambia msi give up, baadaye maisha itakuja poa. Ni tulieni, kaeni vizuri, kaeni na amani, maisha itakuja kuwa fiti.
Hapo, shukrani.